Asante, habari za asubuhi na karibuni katika mkutano wetu ambao unalenga zaidi kuhusiana na mchezo wa Jumapili, mchezo wa fainali za mataifa bingwa barani Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani kwa maana ya CHAN. Mchezo utachezwa saa 10 za jioni, itakuwa uwanja wa Taifa na kiingilio ni shilingi 3,000 kwa upande wa mzunguko, shilingi 5,000 itakuwa VIP B na VIP C. Na waamuzi wa mchezo huo wanatokea Burundi na wanatarajia kuingia leo kufikia baadaye mchana. Mwamuzi wa katikati atakuwa Thierry Nkurunziza, yeye ndo atasimama katikati, atasaidiwa na msaidizi namba 1 Herve Kakunze, wakati mwamuzi msaidizi namba 2 yeye atakuwa ni Pasco Ndimunzigo, wakati mwamuzi wa akiba ni Georges Gotagota, hao wote wakiwa wanatokea Burundi, na kamishna wa mchezo anatokea nchini Msumbiji, na kamishna wa mchezo ni Carlos Francisco Cam. Kwa hivyo kufikia baadaye mchana tunawatarajia kwamba wataingia. Lakini wapinzani wetu kwa maana ya Kenya nao pia wanaingia nchini leo kwa mujibu wa taarifa ambayo wametutumia. Maandalizi yote kwa upande wetu TFF yanakwenda sawasawa, tunakwenda vizuri. Ni imani yetu kwamba Watanzania pia watajitokeza kwa wingi kabisa kuiunga mkono timu yetu ya taifa, Taifa Stars inayodhaminiwa na bia ya Serengeti. Lakini pia tunatarajia watazamaji watakata tiketi mapema kwa sababu ni tukio kubwa na ni vizuri wale ambao wanataraji kufika uwanjani basi wakafika mapema ili kupunguza pia msongamano katika kuingia, kwa sababu kadri ambavyo tunachelewa kuingia uwanjani maanake pia msongamano unakuwa mkubwa, kwa sababu ndani ya muda mfupi tunataka kuingia watu wengi. Kwa hiyo ni vyema wakawahi kufika na ni vyema pia wakakata tiketi zao mapema. Tuondoe ule utaratibu wa kukata tiketi siku ya mchezo, na ndio maana tiketi pia zinaanza kuuzwa mapema. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana ambalo yule ambaye anatufuatilia sasa hivi basi alitazame hilo, na kwa kiingilio kama ambavyo nimekitaja, kiingilio cha kawaida sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.